Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mega Media TZ, bila shaka tumai huu ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kupeana zile habari ambazo zimekuwa adimu sana kupatikana kwa upande wako. Na wakati kama huu nakuletea tukio hili hapa ambalo unalishuhudia wakati huu, nikimaanisha CHINNO KID, Marioo pamoja na Jaivah wakiwa wana perform kwa pamoja, kwa sababu tunafahamu kuna kipindi fulani kulikuwa na kutokuelewana kati ya CHINNO KID pamoja na Bad Nation, nikimaanisha Marioo TZ pamoja na Jaivah. Wamekuwa kama vile kuna sakata fulani ilikuwa linaendelea baina yao, lakini siku kama ya jana, katika tukio la kipekee kabisa, wasanii ambao ni CHINNO KID, Marioo TZ pamoja na Jaivah wameweza kurejea tena kuonyesha umoja wao kwa mara ya kwanza tangu kukumbana na mgogoro uliosababisha kuachana kufanya kazi kwa pamoja. Washikaji hawa ambao ni CHINNO KID, Marioo TZ pamoja na Jaivah. Sasa wasanii hao walipanda jukwaani na kuperform kwa pamoja kwenye tukio la Wana wa Hanuhanu lililofanyika Muheza, Tanga, kwa DC Zainabu Abdallah na naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, almaarufu wengi wao tunapenda kumuita kwenye la Mwana FA, ambaye alikuwa anafanya vizuri kabisa katika upande wa hip hop kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki wa kipindi hicho, enzi zetu akina Mu kama Mumu Mtumbadi hapa kipindi hicho tulikuwepo pia. Sasa tukio hilo la wakina CHINNO KID, Marioo pamoja na Jaivah kuweza kuperform kwa pamoja hapo jana usiku limeweza kuzungumzwa na limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Imekuwaje mpaka kurudiana na kuweza kuperform kwa pamoja na kuweza kufurahi kwa pamoja, kwa sababu tunaona hapo wakiwa wanafurahi, wana enjoy, yani wanacheza kwa vibe lote. It means yani kama vile kulikuwa hakuna jambo lolote ambalo liliweza kutokea baina yao. Lakini sijajua kwa upande wako wewe unalionaje hili tukio la wakina Marioo, CHINNO KID pamoja na Jaivah, kama kweli unakubali, unatoa maoni gani kuhusiana wao? Kwa sababu tuliona kuna bifu ulikuwa linaendelea, na hii sasa hivi kwa mimi ninavyoona ni kwamba wamekaa chini, wamezungumza, yameisha. Je, wewe kwa upande wako mtazamaji, msikilizaji ambao unanisikiliza wakati huu, una maoni gani ya kutoa katika tukio hili ambalo unalishuhudia wakati huu? Toa maoni yako hapo chini. Kwa majina wanaita Muma Story, ambao nakuletea updates za kila siku. Tukutane wakati mwingine, lakini pia usahau kusubscribe, like, comment, kushare. Lakini all of that, angalia kwanza video yenyewe ili uweze kuenjoy na macho yako, uweze kufurahia na moyo wako. Check it.
Yaani kama ndani tena nje ndani nicheka na nyani mbona na kutoa roho C C C C C. Yaani kama ndani tena nje ndani nicheka na nyani mbona na kutoa roho O O O. Huyo mtoto anaitamu Kasai ma Huyo mtoto anaitamu Kasai ma.